Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu wapenzi Waislamu na wale ambao si Waislamu, leo nawakaribisha kwa mukhtasari insha Allah katika ofisi zetu hapa kwa ajili ya kuwajuza baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakaenda kutusaidia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, bila shaka mnanifahamu, naitwa Jafar bin Abdurrahman au maarufu wanaita Jafari Mchawi kama anavyoniita Alhabibi Sheikh Nurdin Kishki. Leo nimekuja kuwaelezea kitu ambacho kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kinaweza kikaleta tija sana katika majumba yetu, hasa kwa watu ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Yani nazungumzia watu wanaosumbuliwa na majini, wanapandisha ama wengine hawapandishi, lakini wameshikwa, wamekwamishwa na hayo mashaitani. Lakini hata wale ambao wanasumbuliwa na majini mahaba, ambao imefikia mahala wamevunjiwa ndoa zao, halikadhalika wengine ndoa wanazo, lakini mishkiri imejaa mingi, hakuna furaha tena, hakuna raha ya ndoa, hakuna mahaba katika majumba yao. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu katika ardhi hii ametuwekea wanachuoni, basi kadri ya siku zinavyokwenda wanatuletea vitu ambavyo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu vitakuja kutusaidia sana. Mkononi mwangu leo tumewaletea product mpya kabisa. Hiki kitu ni kipya kabisa. Si kipya kwa maana ndio kimeanzilishwa ama ndio kimeumbwa hivi leo, la, kipya kwa maana ya namna kilivyo na ubora wake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani ametuwafahamisha miti mingi sana yenye manufaa, lakini miongoni mwa miti hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mti ambao unaitwa Azaituni. Mti huu ni mti maarufu sana. Allah anasema katika surati Nur, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabu durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyati wala gharbiyya ila akhir alaya. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameeleza kwenye aya hii, ameeleza mti unaoitwa mzaituni. Lakini kwa mukhtasari tu, kwa kuwa niko na haraka kuelezea hiki kitu ambacho nakusudia kukisema leo, Mwenyezi Mungu ameita azaitun ashajaratul mubaraka, mti wenye baraka nyingi mno. Allah aliyeumba ardhi na mbingu ndiyo anasifia, anasema azaitun ashajaratul mubaraka ni mti wenye baraka nyingi sana. Ndugu zangu, niko katika mkoa wa Singida, maeneo yanaitwa Kindai, markazi inaitwa Neema. Hapa anapatikana mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu kwa sasa, Sheikh Alhaji Sheikh Suleiman Hanje. Yeye ametuletea prodakti hii. Haya ni mafuta ya zaituni. Kwa nini yameletwa mafuta haya? Yana nini? Naomba nisikilize kwa makini sana, kwa utulivu ulionao mahala hapo. Ndugu zangu, leo hii wakati tukielezea katika mitandao mbalimbali juu ya masala ya miti, madawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza madawa yanatibu, mti fulani unafanya kadha na kadha wa kadha. Wallahi, watu waliposikia tukizungumzia mti unaitwa mzaituni, watu leo wamefikia mahala sasa wamekuwa wahanga, wanadanganywa, wengine wanapelekewa mafuta mpaka ya alizeti. Kama haitoshi, kuna watu leo wanatibiwa kwa mafuta ya korie. Yani watu badala ya kutafuta namna gani ya kuwasaidia wenzetu, watu wamegeuza mtaji kwa wenye shida kujinufaisha na kutengeneza maisha yao. Kwa kuwa tumeamua kwa dhamira ya dhati kuondosha longolongo katika masuala mazima ya tiba, tuko dhahir na tuko shakir, tunataka tueleze ukweli juu ya masuala yote ya tiba. Kama kuna watu hata kama wana mnasaba na ushekh lakini wanafanya uongo, tutasema. Kama vile mlivyoona nikionyesha uongo wa waganga, tutawagusa pia hata mawaganga au madaktari ambao wanajiita ni wa kisunna. Wamechukua neno kisunna, kisunna ilipoenea kisunna, basi watu wamepenyeza humo humo longolongo zao kuwadanganya watu wenye mashaka na matatizo katika miili yao. Badala ya kupata usaidizi, sasa wanakwenda kutapeliwa na kuibiwa mali zao. Sasa Mimi leo nimekuelezeni mafuta haya Sheikh ndio ameandaa, sijayaandaa mimi. Nini ameweka ndani yake? Ni ilmu. Haya kweli ni mafuta ya zaituni, lakini mafuta ya zaituni yenyewe kama yenyewe, hata mimi ama wewe ukiandaa ukampa mtu akapaka, huenda yasimsaidie mashaka alionayo. Lakini nini kinachofanya mpaka kitu kinakuwa dawa? Azaituni hii imewekwa nini mpaka leo imekuwa ni dawa? Ndugu zangu Waislamu, ni ilmu, huo ni ujuzi. Sasa mwanachuoni amekaa amegundua nini afanye, nini atengeneze ili kisaidie, ama mafuta ya zaituni sasa yawe dawa. Haya yameandaliwa na Sheikh Alhaji Sheikh Suleiman Hanje, mwidiru wa markazi hii ya hapa Kindai Neema mkoani Singida. Wallahi, nini ameweka ni siri yake, lakini tayari tumefanya testing kwa baadhi ya watu wenye mashaka, wenye majini mahaba, wenye kuota ndoto za kupaa, wenye kuota ndoto za kufukuzwa na wanyama wakali, wenye kuota majoka yanawakera, walioharibikiwa baadhi ya mambo yao wameondoshwa na mikosi imewakaa katika miili yao. Mwenyezi Mungu ameweka kitu na siri ambayo Sheikh ameifanya humu ndani, watu wamepata shifaa. Mimi kama mimi nimefanya mfano kuyachukua mafuta kwa Sheikh na kuwapelekea wagonjwa wangu ambao nadili nao siku zote. Wallahi, Mwenyezi Mungu ameweka kitu ndani ya haya mafuta. Hivyo basi Shekhe amesema hii ni kama testing mwanzo tu, ila insha Allah tukijaliwa yataandaliwa package maalum nzuri yenye mvuto wa aina yake, ili mradi sasa yaweze kukufikia mtu yoyote mahala kokote. Jamaa zangu mlioko Marekani, Sheikh Mahmud Al-Habibi, Sheikh Al-Habibi, Sheikh Hamisi Hussein, nisame tu insha Allah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu yatakufikia hapo ulipo. Jamaa zangu wa Dubai, Emirates, pamoja na sehemu mbalimbali duniani, Qatar, nasema hivi, mkipiga simu sasa hivi tutakuwa tunawagazishia mafuta haya, lakini tutayaandaa vizuri ili yapate kuwafikia bila kumwagika. Niseme tu hivi karibuni tumemjaribisha mama ambaye amesumbuliwa na majini, hivi ikafikia mahala akitembea anatetemeka mwili wake bila sababu za msingi, yamemzuia hali shughulini, haendi katika shughuli za watu, misibani anapandisha, ni vurugu. Majini kwa kweli yanatusumbua wallahi tallahi. Lakini yule mama ninavyokuambia, toka nimpe haya mafuta takriban sasa ni wiki ya tatu, hana ile hali ya kutetemeka. Ni ajabu, ni ajabu, ni zaituni hii, hatufichi, ni zaituni, lakini shekhe ameweka nini? Hii ni ilmu. Hivyo basi ni wanasihi namna gani utaweza kuipata product hii insha Allah tutaweka maelezo vizuri na namba ya simu itakuwa inapita katika chaneli yetu ya YouTube. Karibu sana huko Jafari Si Mchawi, utakuja kuyaona haya na utakwenda kunufaika. Ndugu zangu, jamaa zangu ambao mmeharibiwa na wachawi, miili yenu imekuwa ina mikosi mingi, mnachukiwa makazini bila sababu. Maskini ya Mungu, hata ukipata milioni 20 inakwisha, mikono imekuwa haina baraka, hueleweki, hujui imekwenda wapi pesa ile, huna maendeleo, unafanya kazi haina tija. Ndugu zangu, ni kitu kidogo sana. Haya mafuta hayauzwi mengi, hivi hivi kidogo tu, na matumizi yake kadiri ya hali ni wiki moja hivi kama sikosei, au wiki moja na robo, na hupakai mengi, na hasa unapaka nyakati za usiku wakati wa kulala ndio unapaka haya mafuta. Unaoga vizuri, unatia udhu sawasawa, alafu unajipakaza mwili mzima. Lakini namna yake ya kupaka mafuta haya, hupakai kama vile unavyopakaa umekula pilau lako huko, yaliyobakia ukajizangaza mwili mzima ukameremeta kama unakwenda shughulini. La, mafuta haya unapaka kwa kadri ya kiasi, ili mradi tu katika mwili wako kila mahala yamegusa. Lala. Na siku ambayo utapaka haya mafuta alafu ukaenda ukalala, biidhnillahi taala utalala usingizi mzuri mno. Mimi mwenyewe ni shahidi juu ya hivi, nimepaka haya mafuta usiku, nikipaka nalala vizuri sana kuliko siku zote. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu ameweka siri katika mambo yake, katika miti yake, lakini ikipata wajuzi wakayafanya yawe dawa. Hivyo basi, na asubuhi pia ukiamka, ukioga vizuri, tia udhu kwanza, alafu pakaa, nenda katika majambo yako. Ndugu yangu, una majini yanakusumbua, unapandisha pandisha, unafanya vurugu, ya kufanyia vurugu, jipakae mafuta haya kwa idhini ya Allah, unakwenda kusimama.
Unakwenda kumdai mtu wako. Kuna watu leo wamewakopesha watu, lakini ukenda kudai utadhani wewe ndiyo umekopa. Sasa wallahi ni usumbufu mtupu, haiba yako imeharibika, ile nuru yako wachawi wamechafua, wamekutia vivuli, umeharibika. Paka mafuta kwanza, yapake mafuta hayo, mwambie Mwenyezi Mungu, Allah anakuomba kwa baraka iliyomo katika miti hii ambayo wewe Mwenyezi Mungu ndio ulioitengeneza na kuifanya, naomba Allah nifungulie kile ninachokiendea kitimie. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu unakwenda kufanikisha kile ambacho unakwenda kufanya. Ndugu zangu, rejeeni kwenye tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume anasema walikuli dai dawau, lakini kila ugonjwa una dawa yake. Hadithi nyingine inasema Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu anasema kwa hadithi nyingine ya kwamba li anna Allah lam yunzil da'an illa wallahi lahu shifa, Mwenyezi Mungu hajapatapo kuumba ugonjwa ila kila ugonjwa ameweka dawa yake. Pamoja na hayo, Sheikh ametuandalia kitabu cha Ruqya. Kitabu cha Ruqya. Ruqya ndugu zangu ni kisomo cha Qur'ani, kiko cha namna nyingi sana, lakini Alhaji Sheikh Suleiman Hanje yeye ametuletea ruqya ya namna fupi sana, lakini na staili yake ya usomaji. Hiki ni kitabu kidogo sana kwa jinsi kilivyo, kurasa zake si nyingi kihivyo, lakini imewekwa Qur'ani ndani kwa staili ambayo Sheikh ameiweka humu ndani. Kitabu kikaitwa Husnul Muhsinin, ngome ya wenye kutaka ngome, ama ngome ya watu wema. Allahu Akbar. Kitabu hiki ama ruqya hii, staili ya usomaji wake unasoma kila siku, unarudia mara 7 kwa siku 7, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa shida ambazo unakwenda kushtakia mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wallahi Mwenyezi Mungu ni mwenye kujibu haraka sana. Hivyo basi tunatamani pia kitabu hiki kidogo kina gharama pia ndogo, ili mradi tu watu kuwatafutia namna ya ufumbuzi katika mashaka walionayo. Unaweza ukasoma ruqya mwenyewe, sio lazima kila mtu utafute mtu akusaidie. Ndiyo, inawezekana ukatafuta usaidizi kwa watu wema ili wakusaidie, na hata Uislamu umefundisha namna gani tunaweza kuombeana dua, na ndio maana hata tukisema rabbana atina fid dunya hasana, tunaomba kwa ajili ya watu wote, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dhamiri ukiziangalia tunajiombea wote kwa pamoja, waghfiri limu'minina wal mu'minat. Jamani, staili ya kuombeana dua ametufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, pamoja na hivyo, ukikosa namna ya usaidizi, jitahidi wewe mwenyewe uwe unasoma hii ruqya. Ni ruqya fupi mno, lakini ina ajabu. Kila siku soma, irudie rudie mara 7 kwa siku 7, kwa idhini ya Allah utaona ajabu kubwa. Kitabu kinaitwa Husnul Muhsinin, ngome kwa wanaotaka ngome, ama ngome ya waja wema. Ndugu zangu waumini, hivi sasa nikukaribishe inshallah Sheikh atuombee dua ili tuweze kufunga maudhui yetu siku ya leo, na inshallah tembelea chaneli yetu ya Jafari Si Mchawi online ili uweze kujionea matukio mbalimbali ya yale ya uganga, yale ya kujipiga mapanga, kuonyesha uongo wa waganga mushirikina na kadha wa kadha, lengo kupingana na yale yanayokwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lengo si baya kwa watu wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Tunaomba dua, dua na dawa zote zinashirikiana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atulinde, atufungulie milango ya kheri, atukinge na shari ya mtu kutufanyia. Allahumma ya Somadu wahidu peke yako, tupe saada suudi ya akhera na dunia, utushindie washindani wa bara na baharini, utujalie amani na roho kututulia. Allahumma ya Manani, tupe nguvu nchini, kula tunakosikika tuzidi kupendelewa. Mwenyezi Mungu tulinde na wachawi wa usiku na mchana, wa kiume na wa kike, na utulinde na shari za mashaitani wa usiku na mchana, mashaitani ya baharini, nchi kavu, ya kiume na ya kike. Tuondoshee husuda, kijicho, fitina katika kazi zetu, shughuli zetu, na ubarikie kazi za mikono yetu kwa baraka zako Mungu na kwa neema zako Mungu.
Tufungulie na tuhifadhi, na kila anayeitikia amin katika dua hii, basi Mwenyezi Mungu muhifadhi, tengenezee mambo yake, basi asiteseke, asipate shida katika maisha haya ya dunia, na kwa sababu dunia inamhusu, basi awe ana fungu katika dunia hii. Na Mwenyezi Mungu warehemu wazee wetu, wazazi wetu na jamii yote ya Kiislamu na wasiyekuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu watengenezee kwa baraka zako Mungu na kwa neema zako Mungu. Allahumma inna nastahfidhuka wa nasta'dhiruka adyanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna fi kanafika wa amanika wa iyadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri dhi kulli shar innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama. Allahumma arham walidina wa mashaikhina wa amwatana wa amwata almuslimin ajma'in. Allahumma atihim kutubahum biaymanihim ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi.
Alhamdulillah.